Ulizoazimia kumtolea. Kipindi cha sadaka, mwanangu, ni utambulisho wako na ukaribu wako na Mungu wako. Tumeombewa, tumeomba, naendaje kwa Mungu? Nasogeza nini mbele zake ili amini nampenda, si kwa mdomo tu, bali hata kwa moyo. Maana maandiko yanasema kutoa ni moyo, na heri atoaye kwa hiari, bali si kwa kulazimishwa. Tolee Mungu wako, aidha ni fungu lako la kumi, ama ni shukurani yako, ama ni nadhiri yako, ama ni sadaka yako. Kile ulichombebea ni wakati wako. Umefika ule wasaa wa kumwabudu kwa kumtolea na kupatia tu dakika 2 ujiandae sadaka ambayo unaenda kumtolea Mungu. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. Have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda ai. Umenitenda umenitenda mema, umenitenda mema, ah, umenitenda mema. Hebu ongeza sauti hiyo key.
Ndani hii si mara ya kwanza kuiongelea katika kanisa hili, ijapo ni kukusisitiza tu Mungu anasema nini katika maandiko yake.
Amen.
Yes.
Kitabu cha Kutoka 14:22 nasema, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 14 ya Kumbukumbu la Torati 14:22.
Amen.
Yeah.
Kumbukumbu la Torati 14:22 nasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua ukapalishe jina lake.
Yeah.
Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Katika kumtolea Bwana
Amen.
tutapata kukula mbele za Bwana, na pia tunajifunza kumwabudu Bwana kwa njia ya matoleo. Sitaki kuongelea sana jambo hili kwa maana nimekuwa nikiliongelea sana. Maandiko yanasema haijalishi umekuwa ukitoa wapi, lakini kuna mahali Mungu anaweza kukuchagulia bali na pale ambapo umejichagulia mwenyewe kwenda kumtolea zaka zako na fungu lako la kumi, naye Mungu atakubariki. Kwa hivyo katika matoleo kuna baraka, ni ibada nyingine ya Bwana hiyo, na tunajifunza njia ya kwenda kumwabudu Bwana kwa njia hiyo ya matoleo. Tukirudi katika Wakorintho wa pili 9 kuanzia 6.
Amen. Wakorintho wa pili 9 kuanzia 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Amen.
Amen.
So inadipendi na kulingana na vile utatoa. Na mimi huwa nasema toa kile ambacho Bwana amekubariki nacho,
Amen.
kile ambacho unaona roho yako ukitoa unasikia uko radhi kabisa. Usitoe kitu baadaye roho yako unasikia inakukurudia. So utabarikiwa kulingana na kile unachotoa. Usionee wivu mwenzako, huwezi jua anapanda mbegu kiasi gani kwake.
Amen.
Nimesema kuna mtu anaweza lima sehemu kama hii hapa, na mwenzake akawa na bidii akalima mahali kama pale. Sasa niliyelima hapa ni tofauti na yule aliyelima pale,
Amen.
sababu vile unavyotoa ndivyo imani yako hivyo. Na kuna mwingine ana roho ya kutoa lakini hana. Sasa Mungu yule mtu huwa anamjua na Mungu anamfahamu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
So kila mmoja wetu hapa, Biblia inasema roho zote ni mali ya nani? Ya Mungu.
Mali ya Mungu.
So Mungu anatujua. Ndio maana Mungu akamjua roho ya Kaini na akajua roho ya Habili.
Amen.
So ina depend na vile unavyomtolea Mungu. Upendo wako wewe na Mungu wako umesimamaje? Je, unampenda Mungu kwa mdomo ama ni kwa roho? Na sisi ambao tunampenda Mungu na mdomo, tukiona mwenzetu amefanya kitu, tunapenda kumwongelea, huyo mtu ana roho ya kutoa. Alitoa na wewe hauna, unaongelea mwenzako. Siongee hivyo kwa sababu ukafikiria mimi ni pastor. Mimi mwenyewe ninatoa mpaka saa hizi na ninaendelea.
Amen.
Maana ninajua ni nini ninafanya kwa Mungu wangu.
Ndio maana maandiko tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema heri kutoa kuliko kupokea. Amen.
Amen. Amen. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kulazimisha.
Amen.
Kila mtu na atende anavyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa,
Moyoni mwake. Amen.
si wewe toa, toa kulingana na vile roho yako umeazimia kumtolea Mungu wako. Usisukumwe kwa kufika wakati wa kutoa. Hapo ndipo na ukisukuma kwa sababu ya kutoa, nia yako inakuhuzunisha. Nia ile huzuni, una huzuni na shilingi 10, unalia kwa sababu ya shilingi 10. Eh? Sio kwa huzuni. Unajua kuna watu wakitoa kitu, lakini akitoa kwa mganga kama ameonyeshwa matunguri na machupa chupa na vitu vya kutishatisha, hapo atakubali. Lakini kwa Mungu haoni. Siku mingi hata Mungu muoni, lakini yeye anakuona. Na kila wakati yuko anakuona hata vile ambavyo wewe mwenyewe unaazimia na vile ambavyo unafikiria, vile ambavyo unampenda na vile ambavyo ukifikia ndio kipindi cha sadaka unakaaje. Amen. Si kwa huzuni, ni kwa nini?
Wala si kwa lazima.
Haya, hatuja kulazimisha. Sio mimi, ni Mungu. Anasema sio usikie kulazimisha. So ukijisikia kutoa, utoe, na usipojisikia usitoe.
Usitoe.
Si sawa? Mimi nakuhubiria vizuri uelewe. Alafu
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
mumpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Ukunjufu.
Yaani moyo unaofunguka kama vile mwavuli unapofungua. Moyo wa ukunjufu, moyo msafi, moyo mweupe. Ukimaliza,
Amen. Na Mungu aweza kuwajaza
na Mungu anaweza kuwajaza watu waliotolewa huyo kwa hiyo moyo mkunjufu.
kila neema kwa wingi,
Kila neema kwa wingi. Yaani kuna neema itajaa kama ni kwa ndoa. Hata kama wewe una yaani sijui nisemeje. Unaomba mpaka unabadilika sura. Una kama malaika unakuwa meupe kama malaika. Mavazi yako. Lakini kama umtolee Mungu, hata wale ambao walikubaliwa na Mungu walimtolea Bwana. Maana utakuwa huna upendo na Mungu. Kwa hivyo Mungu anampenda yule atoae kwa moyo wake mkunjufu. Imagine yeye anampenda Mungu. Haleluya. Na maandiko yanasema kama huna upendo, wewe hata kama unafanya kazi gani, tena wewe ni kazi bure. Umefananishwa na saba sijui na aliye utupu. Amen. Ukimaliza,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna.
ili ninyi upate riziki za kila huko, unakuwa na neema, unapata kibali yani. Hata watu wakijaribu kukuroga mahali unajenga wanakufa. Hiyo ni neema. Unapenya mahali ambapo wenzako walishindwa, umepata neema. Alafu tena unapata riziki. Na vile huwa mnatafuta riziki sana. Unaona riziki mahali inatafutwa, unapata riziki. Kwa hivyo saa zingine tunakosa riziki, maana kwa Mungu nako. Haleluya. Yeah, tunaenda na mobile kwa nyumba. Tunakosa riziki. Wewe ujitolee kwa hapa imesema unapata neema. Hebu rudia hapo kwa neema. Unapata neema ya kila namna. Unapata ndoa, unapata watoto, unapata nini, unapata mwanako pia anaanza kukupenda kimaajabu maajabu.
Amen.
Alikuwa akufanyia surprise kukuletea kitu, sasa anakuja. Maana Mungu pia unamuombea vizuri. Unajua nyinyi pia wanawake sometimes.
Hamna time ya kuombea waume zenu. Hauwezi kutoa kwa sababu ya mume wako, unasema yeye alizaliwa peke yake atakufa peke yake. Lakini unaishi naye. Wacha kusema huo mdomo. Mbona uishi peke yako? Muombee waume zenu wapate riziki za kila namna. Sawa? Muombee hata kama ni mchumba wako. Hata akioa mwingine wewe shukuru. Utabadilisha maombi muombee afe. Unasema hiyo kazi amepata kwa sababu ya maombi yako. Hapana. Amen.
Amen.
Unaombea waume zenu? Ninauliza tena, unaombea wangapi wanaombea waume zao hapa ambao wako kwa ndoa? No. Sasa wewe mshirika wangu na muombee uliye naye. Muombee mume. Wewe ulikimbia kwenu ukaona huyu ndio wafaa, hata ulishindwa kukaa na babako na mamako. Alafu unakosa kumwombea. Sara alimwombea Ibrahimu. Muombeeni. Na zingine unaona wanapenda mipango ya kando, maana umuombee. Akifika kule before akule chakula kule kwa mpango wa kando, anasomewa dua mpaka anashangaa. Tena ile kwa jina la Baba na la Mwana anafanyiwa yeye, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwake. Chakula ndio hii. Kama utakula ukule, usipokula tutakula na watoto wangu. Na kule mtu anaweka chakula anasema Mungu ibariki chakula hiki na ubariki mume wangu. Azidi akiendelea kutafuta Mungu asikose. Nampenda sana mume wangu vile ambavyo pia anatupenda na tuletea chakula na yuko hapo anajisikia yani anajisikia hapo anatamani ainuke akae kiti kingine arudi tena pale. Maana umemtamkia neno mume wangu. Yeye hakuna siku chawe kumtamkia mume wangu. Ni we. Mnamuandikia message mume wangu lakini huwezi kumtamkia. Unajua message ya mdomo ya kuongea kwa simu ni tofauti na ya mdomo. Hata wewe mara ya kwanza mlianza kuongea na simu mpaka mwisho wa kesho mkaja mkakutana. Ndio ukaingia box vizuri. Wengine ulifanya kutongozwa na barua mpaka mwisho wa mwisho ukaenda kabisa. Amen. Siite mume wako wewe. Mwite mume wangu ama mpenzi. Mpenzi wangu. Wewe nimekuwekea maji ya kuoga huko. Wewe nikubandikie maji ya moto. We. Na mimi namtafuta wewe sasa hivi. Wewe yuko wapi? Si ni wewe? Kuna wewe hapa. Yaani mlitana baby, baby mara ya kwanza, baby, honey, sweetie. Hilo jina usipoliita sana, akiitwa kule anasema huyu mke wangu amebadilika, amemea pembe. Amen. Tukitaka ndoa zetu ziwe na amani, tumekuwa tupate riziki za kila namna. Kwa watu tukiwaombea tunapata riziki. Maanake ukileta rafiki yako kwa nyumba, hautasema hii ni nyumba ya mume wangu, unasema nyumba yangu, na umuombee. Akileta kabati unasema kabati yangu. Eh? Akikupatia pesa saa hiyo, si imetoka kwa mkono wake, imefika kwako. Sasa sijui wanawake yani mna benki tofauti. Yaani inabadilika tayari, hiyo pesa tu imefika kwako. Tayari imekuwa ni pesa yangu. Tena naweza kukudai nipatie pesa yangu. Jamani, mlibarikiwa kuliko watu wote. Yaani ikifika tu kwako mradi tisha kinyaga kwa mikono yako ni pesa yangu, si yake tena. Tena aki nikikwambia nipatie shilingi 50 anakwambia na uniregeshee pesa yangu. Bana, jipigieni makofi. Hiyo hali ni ngali. Mmepata neema. Nyinyi ni manager kweli. Ambassador. Mmepata visa vikali sana kwa wanaume zenu. Muwaheshimu. Amen.
Mnanisikia? Na sisi ambao waume zetu wengine walikula kona, tutawaregesha wakuje kwa line. Si walikula kona? Hiyo line itarudi hivi. Na hiyo line ambayo itarudi hivyo, wakati kama unaongea naye kwa simu, rudi kama msichana. Ukimtolea ukale anakwambia kwani hujabadilika? Unajua nimeondokea hiyo maneno. Haleluya. Na muanze kuwatafuta tena kwa Mungu. Ako wapi? Yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kitu kimoja ambacho utakuwa unamuongelesha na umkumbushe mambo ambayo, usimkumbushe mambo mlikosana, kumbushe mambo mazuri. Saa zingine hata kama unaweza mdanganya, mwambie nimefunga kwa sababu yako. Mungu akulinde tu mahali ulipo. Anaweza kunyong'onyea, nashangaa nakwambia niko hapa nani? Ulihamia wapi? Nataka nije nikusalimie, kumbe ndo anakuja. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona ulimi, Mungu alituambia ulimi ni mzuri sana. Ulimi ni mzuri na ulimi ni mo. Sasa yale matamshi utakayoyatamka kwa mtu ndivyo ambavyo mtu anapokea. Hata wewe kwa mfano, mtoto wangu umepata mchumba, si ndio? Umepata mchumba, unataka sisi tuhudhurie harusi yako. Iwe ni kijana wa kike ama kijana wa kiume, hiyo mchumba wako. Hata kuna mtoto wangu sasa alikuwa Mungu leo huyu mama, hebu njoo mama, njoo. Huyu mama ni kama amerudi tena kwa uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati wa mama akiwa na mimba hapa, yeye ndio anaambiwa niko Manyata. Ndio. Lakini mkiwa kwa ndoa zenu hata mkumbuki. Hata hakuna siku utasema wacha nikampelekee kadera. Hakuna siku ambayo unasema ya kwamba wacha nimnunulie viatu. Lakini wakati mkiwa na mimba mnataka kuzaa sasa. Ule anakaa kanisani na uwepo wa kanisani. Na anajua ni lazima wewe mama hawezi toka hapo bila kumpigia simu baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni siku mumzawadie. Nitafurahi sana. Mimi nimepigiwa saa ngapi? Saa 8 za usiku. Kaambiwa ma haya inatikitira. Tumbo lina Mama akaja akaamushwa usiku. Mama Jeni, Pastor Jeni, haya kimeanza. Sunday siku hizi anakaa hapa karibu, umeenda na Sunday? Pigieni Sunday makofi jamani pia. Ako wapi? Ana boda boda wake. Watu wa mimba. Amen. Fanyeni siku mwazawadie. Hata ule mtoto wa Chalo, mamake na babake alikuwa analala. Sunday, lakini acha tu, sitaki kuongea hiyo. Amen. Saa zingine mkitendewa wema, angalau siku moja ukumbuke pia. Tena pale unasema roho iko mikononi, mama Jeni niombee, jamani niombeeni. Sasa hiyo ni usiku, hakuna pikipiki. Sasa alikuwa anaota ndoto hapo akishika maparare, akishika akishika samaki, anashangaa, nilikuwa nataka nitoke na samaki wengi. Anabutuka, haya, kwani niko kwa ndoto? Sunday, Sunday. Haya, wacha pikipiki twende wapi? Hospitalini. Kuna nini? Tena najua kubeba watu wa mimba. Haipeleki mbio. Kama mahali kuna kajiwe ili pigeni Yesu makofi jamani. Amen. Uzuri wa Yerusalemu sipigiwi simu kwamba ni mgonjwa sana hata hawezi. Mimba. Mimba. Lakini endeleeni kwa sababu mtajaza hii kanisa. Baada ya miaka 10 ijayo hii kanisa itakuwa imejaa tena wenyeji.
Nikwambie, before nikuwe babu, nitakuwa na washirika wengi sana. Usiseme wewe umefika mwisho, wewe lete washirika wangu wa kesho hapa. Ukiwa memba wa hapa utanifanya niwe na washirika wengi. So unaona hao Sunday school yao au ndio mapasta wa kesho. Mimi nitakuwa ni wananiletea chakula, babu, babu, kula hii, sasa hiyo hata sina meno tena. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mama akubariki. Hata nimesema Mungu mama akubariki hapa. Mungu mama, yaani Mungu si ni hivyo? Wewe umeibadilisha kivyako. Lakini mama Mungu akubariki na Mungu mama akubariki. Si unaona? Iko hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sometimes unakuwa na furaha unatanguliza Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki. Ile kazi unafanya ni kubwa. Na umekaa huko. Hebu waambie vile amezaa imekuwaje? Kidogo tu kama dakika moja.
Asifiwe Yesu. Hakika Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Mama Jeni amekuwa na safari ngumu, lakini mwisho wake nimemwambia tu baba, tusaidie tu maombi ya mwisho. Hakika nikimaliza tu baba akisema ni sawa, huko nako naitwa. Ametupatia
Huku ni wapi? Yerusalemu iko wapi? Nishawahi kucheza sifa pale. Unajua huwa mnacheza sifa hapa mkiwa na mimba. Ile mwingine hayuko, pia yeye amefikiwa. Kuna mwingine hapa.
nimemwona.
Usienuke wasikuangalie sana.
Hakika ametubariki na Pastor Jenta.
Haya. Kwa hivyo amejifungua salama. Amesema ne. Wewe, hebu pigeni makofi wa mama jamani. Jamani, hebu ngoja, waume zetu, hata wacha leo niwe mwanamke. Waume zetu tuheshimuni bwana. Ile kazi ni ngumu. Waume zetu tuheshimuni. Saa zingine mnakuja kujigamba mtoto wangu, mtoto ule we. Miezi 9. Usiache. Bado kidogo, bado. Jikaze mama, jikaze mama. Kama kuna mtu hapo ni lika la mamako, msalimie shikamoo. Kama umekaa karibu na bibi yako, heshimu sana. Mwambie nakupenda kuanzia leo. Mwambie nakupenda sana. Hii kazi unaifanya ni kubwa. Kazi ngumu. Ninawaheshimu manyanya na wamama.
Nyinyi vijana ambao hamjafikia hapo, tulieni kwanza. Ikifika hiyo wakati, hata ukiulizwa unampenda mume wako, akwende nataka kumuona. Haya. Mheshimu mzazi wako hata awe vipi, hata akiwa mchawi, mheshimu. Sina la kusema zaidi ya kusema wanawake wapewe heshima na nyinyi nanyi mjiheshimu. Unajua kuna wanawake wengine ni vizirani hata kama ambaye hawajabeba mimba. Unajua kuna wanawake vizirani mpaka wanakaa kama hawajazaa. Na hakuna mama yoyote ambaye haonei uchungu mtoto wake. Ujue hivyo. Hata kama mtoto wake anakaa kiasi gani, usiwahi kuingilia mapenzi ya mama na mtoto. Hata iweje. Hata kama unamuona mtoto hana akili ya heshimu mamake, but usiwahi aingilia sana. Mshawishi mtoto apendane na nani? Na mzazi wake. Usimshawishi atokane na wazazi wake. Sababu katika hii dunia utaachana na watu wengi, utatengwa na wengi, lakini mtu ambaye hawezi kukuacha hata iweje, hata akikufukuza bado atakukumbuka ni mzazi. Hata akikuroga, hata ukikufa bado atakukumbuka na amekuroga yeye ni mzazi. Lakini hao wengine kama ni kuolewa anaolewa, kama ni kuoa anaoa. So tukae nao kwa heshima ya Mungu na tuwapende, maana ni wapenzi. Kuna tofauti ya mpenzi na mzazi, si ni sawa? Heshimu mume wako, heshimu mke wako, shirikianeni kwa kila jambo, maisha yanasonga. Tutapata riziki zetu za kila namna, tutakula, tutavaa, tutaishi, tutasomesha watoto, tutaendelea mbele. Amen. Haya, ulikuwa ushamaliza? Ha? Maliza basi.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
ili mupate riziki za kila namna siku zote, sio leo peke yake, siku zote. Alafu
mpate kuzidi sana
mupate kuzidi sana, yani mupate kufanikiwa sana. Alafu
katika kila tendo jema.
kwa kila tendo jema.
Maisha.
Amen.
Amen.
Na kwa kila tendo tuzidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unaona tukimtolea Bwana pale mahali nilikuwa nakwambia heri kutoa kuliko kupokea, ni Matendo ya Mitume 20 kuanzia 35. Inasema, hebu wasomee haraka hiyo ndio tuende tukamtolee.
Amen.
Ehe.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:35 inasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ehe. Ehe. Alafu ndio ya
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Na kuyakumbuka. Unaona? Tukiyakumbuka maneno ya Bwana Naona mwabudu nani?
Yesu.
Tukiyakumbuka maneno gani? Hebu tusomee hapo, tukumbuke maneno.
Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu
Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu
jinsi alivyosema mwenyewe,
jinsi alivyosema mwenyewe, sio John, kutoa Haya, heri kutoa kuliko kupokea, Bwana anasema.
ni kuliko kupokea.
Kwa hivyo ni Yesu mwenyewe. Hata tukiona na tunaimba nyimbo sema hiyo ni nyimbo ya sadaka, ni nyimbo ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Okay. Inua sadaka yako. Inua sadaka yako na fungu lako la kumi na kile ambacho umeazimia kumbebea Bwana, tukiweke mbele za Mungu. Bwana Yesu Kristo wako tukapata kuelewa na tukapata kufahamu. Umeanza kusema ya kwamba tusiwache kutoa, na ukasema ya kwamba kila mmoja atoe kulingana na vile moyo wake.
Na vile Bwana ukatusindikiza na neno la kusema ni heri kutoa. Naomba Bwana, tunatoa. Pokea sadaka zetu ziwe manukato mbele zako. Pokea fungu letu la kumi. Sadaka hizi tunazitoa Bwana kwa ajili ya kwamba tukapate riziki zetu za kila namna, tukapate kufanikiwa na tukapate kuzidi sana, na kila hitaji la mioyo yetu likaweze kukamilika Bwana. Tunatoa maana tumetoka kuomba na tumetoka kuombewa na Roho wako. Ninajua Baba maombi haya umeyasikia, na tena Baba tunaomba katika maombi haya ya matoleo sasa, kwa maana kipindi hiki Bwana unakitazama sana, na ndipo unaponijua kwamba ninakupenda ama sikupendi. Bwana, ikiwa nilipokuwa sijaokoka nilikuwa ninatoa kwa waganga na watu wengine walikuwa wananidanganya, lakini sasa nimeokoka, ninajua sheria zako na ninajua umuhimu wa kutoa kwako, na ndio maana Baba ninakutolea sasa. Kaipokee sadaka hii ikawe manukato mbele zako, ili Bwana kila matendo yote ninayoyatenda Bwana, kusudio la moyo wangu ukaweze kuyafanikisha. Maana niko na malengo na niko na maombi, niko na matumaini na niko na nia ya kufanikiwa katika maisha yangu, na siwezi fanikiwa Baba kama sitakupenda. Na ndio maana Baba ninakupenda, ndio maana nakutolea sadaka hii Baba, ukaipokee, na kila tamanio la moyo wangu Mungu ukalijibu. Pokea sadaka hii Bwana, pokea njia zangu zikafunguke Baba, pokea ukaniponye Baba, upokee ukanipiganie vita, ukaniondolee vikwazo, ukanipe amani, ukanifungulie njia, ukanibariki na kazi, ukanibariki na afya njema Baba, pokea katika jina la Yesu. Baba pokea, Baba pokea, kama ulivyopokea sadaka ya Ibrahimu, ni Baba pokea na hii. Ulivyopokea sadaka ya Isaka, Baba pokea na hii. Ulivyopokea sadaka ya Yakobo, Baba pokea na hii. Ulivyopokea sadaka ya Eliya, Baba pokea na hii Bwana, maana Mungu ni yule yule Bwana ambaye habadiliki leo na hata jana na hata milele. Na ndio maana Baba nakutolea Mungu yule yule mmoja. Baba, ukaipokee sadaka hii na fungu langu la kumi hili, ili yale yote yaliyo mbele yangu Baba ukayatangulize wewe, ukaniongoze wewe mwanzo na hata mwisho. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako Yesu Kristo aliye hai Baba nimeomba na hata kuamini, amen. Amen. Kutoa Bwana anasema heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Bwana anasema hivi. Toa sadaka yako ufunguliwe.
Wakati mwingi. Amen. Niletee hiyo.